Yawezekana umekuwa ukiyasikia madini ya dhahabu, vile yanavyofanya kazi na namna gani yanavyowatajirisha watu mbalimbali ambao wanafanya biashara ya madini na ambao wanashinda kwenye machimbo ya madini. Najua akili yako imewaza mbali, imemwaza mtu mmoja anaitwa Liza. Lakini kabla hujamwaza Liza, basi leo wacha nikwambie mambo kadha wa kadha yanayoihusisha dhahabu. Kikubwa ungana nami ili uweze kuijua kiundani dhahabu. Lakini kabla hatujaanza kuyazungumzia madini ya dhahabu, nikukumbushe jambo moja, kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Lakini pia kama unaona mapungufu ya chaneli hii, basi uwanja wa komenti upo kwa ajili yako, na sisi tuko tayari kuyapokea maoni yako, mawazo yako. Sasa twende kazi. Kwanza tuanzie hapa. Unaambiwa kwamba tani moja ya simu za mkononi unaweza kupata dhahabu nyingi sana kuliko dhahabu ambazo unaweza ukazipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa mfano, ukichukua simu nyingi za mkononi alafu ukazikusanya kwa pamoja na ukazisagasaga ili mradi uyapate madini, basi utayapata madini ya dhahabu mengi kweli kweli. Kwa mfano, ukifanikiwa kukusanya dhahabu yote iliyoko baharini, basi kila mmoja duniani anaweza akagawiwa kilo 4 ya dhahabu. Kwa sababu hiyo, inakadiriwa kwamba dhahabu yote iliyopo baharini ni sawa na tani milioni 20. Historia inasema kwamba kuhusiana na dhahabu, manahodha wa zamani walikuwa wanavaa vipande vya dhahabu mwilini mwao, kwa mfano heleni na cheni, ili watapopata hitilafu na kuzama baharini, basi miili yao ikiokolewa, zile dhahabu zitolewe kwa ajili ya kuendesha shughuli ya mazishi kama zitafanikiwa kuuzwa. Medali ya Olimpiki ina kiasi cha 1% tu pekee ya dhahabu. Zile medali ambazo tunaona watu wanapewa kwenye mashindano ya Olimpiki kila mwaka, basi huo ndo ukweli, ni 1% tu ya dhahabu inayopatikana kwenye medali ile. Lijue jambo lingine linalohusisha dhahabu. Tukienda Dubai, kuna moja kati ya jambo ambalo yawezekana litakushangaza. Kuna ATM ambazo zenyewe zinadili na utoaji wa vipande vya dhahabu. Kama wewe ambavyo unaenda kwenye ATM kutoa pesa ili uweze kujikwamua katika maisha yako, basi matajiri wa Kiarabu nchini Dubai wanaenda kwenye ATM kwenda kutoa vipande mbalimbali vya dhahabu. Kwa hiyo unaambiwa kwamba kuna benki mbalimbali za dhahabu ambazo watu wanakwenda kuzihifadhi. Hivyo wanapokuwa wana shida nazo wanaenda kuzitoa kwenye ATM ambazo zipo baadhi ya maeneo. Unaambiwa dhahabu nyingi ipo kwenye kini cha dunia ambacho kinafahamika kama kokwa, katikati ya dunia kwenda chini. Hizi ni dhahabu ambazo inasemekana kwamba ziliingia hadi chini kwenye kokwa kutokana na asteroidi zilizokuwa zikianguka kipindi inaumbwa dunia hii. Kama unataka kula ice cream na uone ladha yake ya ice cream, basi ni lazima utumie kijiko cha dhahabu. Kijiko cha dhahabu hakipotezi ladha ya ice cream. Kwa hiyo watu wengi wenye vijiko vya dhahabu basi huwa wanavitumia kwenye kulia ice cream. Kuna kiongozi mmoja alikuwa anaitwa Mansa Musa. Huyu ni kiongozi wa dola ya Mali. Kipindi hicho alitumia dhahabu nyingi sana Misri, ambayo ilipelekea kwamba dhahabu kushuka thamani yake kwa sababu matumizi ya kiongozi huyu yalikuwa ni ya ovyo kwelikweli. Liko jambo lingine ambalo inatakiwa ulifahamu linalohusisha dhahabu. Ukienda nchini China, wafungwa waliofungwa kutokana na makosa mbalimbali basi huwa wanachukuliwa kupelekwa machimboni kwenda kuchimba dhahabu ili dhahabu hizo zitumike kwenye mambo mbalimbali ya kisiri ya jeshi. Kuna kampuni moja ambayo yenyewe inajihusisha na utengenezaji wa midoli. Midoli ya plastiki ya Lego huwa inatoa dhahabu gramu 25.65 kwa wafanyakazi waliofanya kazi pale kwa bidii ndani ya miaka 25. Liko jambo lingine, najua nikikwambia litakushangaza na yawezekana kwa akili yako ya fasta fasta basi utabisha. Unaambiwa kwamba kuna aina ya dhahabu ambayo inaweza kuliwa, kwa sababu dhahabu hii ni laini sana, na dhahabu hii inapatikana kwenye chakula cha baga. Najua baga wengi hatujala, lakini kama umewahi kula baga, basi amini ninachokwambia, huwa unakula dhahabu. Jambo lingine linalohusisha dhahabu. Dhahabu ni madini ambayo yanapatikana kila bara duniani. Japo kuna sehemu yamechimbwa, lakini kuna sehemu bado hayajachimbwa na wala watu hawana mpango wa kuyachimba. Lakini karibu nusu ya dhahabu yote iliyowahi kuchimbwa duniani imechimbwa sehemu moja tu, imechimbwa South Africa.
Liko jambo lingine, hili linawahusisha wale watu ambao wanakumbana na hali ya kuogopa kuiona dhahabu, kuogopa ule mng'ao wa dhahabu. Hawa wana fibia yao, wanaitwa aurofibia, kwamba ni uoga wa dhahabu. Lakini liko jambo lingine ambalo tunaambiwa linalohusisha dhahabu. Tunaambiwa kwamba wanawake wa India wanavaa asilimia 11 ya dhahabu yote iliyochimbwa duniani. Hichi ni kiasi ambacho kinaweza kikapatikana kama zikijumlishwa dhahabu kutoka Ujerumani, Uswizi na Marekani, kwamba jumla hiyo ndizo dhahabu ambazo wanavaa wanawake kutoka nchi ya India. Kipande au tofali kubwa la dhahabu duniani lina kilo 250 na tofali hili linamilikiwa na kampuni moja ya Mitsubishi na inakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 3,684,000. Tumalize kwa kuangalia jambo lingine. Kuna simu za gharama zaidi duniani. Hizi ni simu aina ya iPhone na simu hii imetengenezewa kwa dhahabu na ina thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani. Simu hii pia ina asilimia fulani ya almasi nyeupe. Haya ni baadhi ya mambo ambayo mimi nimekupa yanayohusisha dhahabu. Yawezekana ulikuwa ukisikia na ukiona baadhi ya watu wanakuwa matajiri kwa sababu ya uchimbaji wa madini, hususan dhahabu. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama. Tukutane kwenye video inayofuata.